Baada ya mchezaji wa klabu ya Yanga kuumia katika mchezo ambao ulichezwa, nazungumzia mchezo wao dhidi ya Azam FC, na Azam FC walishinda magoli 2-1 dhidi ya Yanga. Kwa hiyo mchezaji huyo namzungumzia Pacome Zouzoua, na alipata majeraha katika mchezo huo na alishindwa kuendelea kumalizia mchezo huo, na kulikuwa na hofu kubwa sana ilitanda hususan kwa mashabiki wa Young Africans kwamba kama ikitokea ameumia na kuna mchezo ambao ni wa muhimu, ni mkubwa ambao wataucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, na kwamba walihofia labda huenda akashindwa kushiriki katika mchezo huo. Lakini kama nilivyokuwekea video ambayo imemuonyesha Pacome Zouzoua akifanya mazoezi na wachezaji wenzake wa Young Africans na kuimarika afya yake, na madaktari wamethibitisha hilo kwamba yuko vyema na yuko vizuri. Na kuna video moja ya clip ambayo imetembea sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Pacome Zouzoua akidensi akicheza nyimbo za singeli ambazo ni asili ya Tanzania, na tunavyofahamu kwamba Pacome Zouzoua ameitwa katika klabu yake ya taifa na alienda kutumikia kwa ajili ya mchezo ambao ulichezwa hivi karibuni, na kitu hiki kimeleta furaha sana hususan kwa Tanzania kutokana na kile ambacho amekifanya Pacome Zouzoua, ni kwamba ni kwa namna gani amekuwa ni mtu ambaye anayeipenda sana Tanzania, japokuwa sio Mtanzania, ni Ivory Coast au Cote d'Ivoire ndo uraia wake, lakini amekuwa akiipenda Tanzania kwa kila kitu. Naweza kusema kwamba ni kama mtu ambaye ni raia wa Tanzania. Hii ni nadhani kutokana na kupendwa sana na mashabiki wa klabu ya Young Africans, nadhani ndio kitu ambacho kimemfanya awe na love kubwa sana na nchi ya Tanzania. Sasa kutokana na vyanzo vya kuaminika ambavyo vipo katika klabu ya Yanga, namaanisha kwamba kuhusiana na kuimarika kwa afya ya mchezaji huyo, labda kocha akashindwa kumpanga katika mchezo huo, lakini ni kwamba kutokana na katika timu ya taifa lake, nazungumzia Ivory Coast, namaanisha kwamba hadi kuitwa, namaanisha kwamba ni mchezaji ambaye tayari ameshaimarika na anaweza kucheza mchezo. Namaanisha kwamba mchezaji hawezi akaitwa katika klabu ya taifa kwenda kutumikia au kwenda kucheza hususan katika mchezo ambao unaotakiwa kuchezwa na mchezaji akaitwa alafu akawa injury, na hicho kitu huwa hakitokei. Kwa hiyo nadhani nasema kwamba mashabiki wa Yanga wawe na imani ya kwamba mchezaji wao atatumikia klabu yake, nazungumzia Young Africans, kwenye mchezo wao muhimu ambao watacheza na Mamelodi Sundowns, na ni kwamba mchezo huo naweza kusema kwamba ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana, na ni kutokana na quality ya vikosi vyote. Inamaanisha kwamba vimekuwa kama mizani imekuwa kama imebalance, inamaanisha kwamba iko sambamba, inamaanisha kwamba uwezo wa kila timu basi kila kitu kinalandana. Ukianza goalkeeper, South Africa wana goalkeeper mzuri sana, Young Africans wana goalkeeper mzuri sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba itakuwa ni mechi ya aina yake, na itakuwa ni mechi tunaweza kusema kwamba katika mechi kubwa ambazo tunasema kwamba ni mechi, tunaweza kwamba ni mechi bora katika michuano hii, hususan katika mtoano huu. Naweza kusema kwamba hii ndio itakuwa mechi bora kulinganisha na mechi zingine. Hii ni kutokana na mwingine anaweza kajaji kwamba kwa nini akaita hii kama mechi bora. Hii kitu naweza kuthibitishia kwamba kutokana na quality ya vikosi vyote vimekuwa viko sambamba. Tukija katika timu zingine ambazo zimekuwa zikutana katika